Mei 11, 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Sasa leo kupitia kwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika ametoa maadhimio ya kamati kuu ya chama hiko ambacho kimeadhimia kuwafuta wanachama wa bunge wake takribani wanne ambao ni Anthony Komu kutokea Moshi Vijijini, Joseph 30 kutokea Rombo, David Silinde kutokea Momba pamoja na Wilfred Lwakatare, ambapo wametoa maadhimio hayo na kudai kuwa kutokana na kukiuka miongozo ya chama hiko ambao wabunge hao wamekiuka miongozo ya chama hiko. Sasa kutokea Dodoma, mmoja wa wabunge ambao pia wameweza pia kufukuzwa ambaye ni David Silinde amepata nafasi ya kufanya interviews na baadhi ya waandishi wa habari na kutoa tamko lake baada ya kusikia kwamba amefukuzwa pia wanachama wa chama hiko.
Jambo la kwanza na mimi mwenyewe nimesikia kwenye vyombo vya habari kama vyombo vingine, na utaratibu wa chama chetu ni pamoja na kumkabidhi mbunge hiyo barua ya kufukuzwa kwake wanachama, alafu baada ya hapo nafikiri hatua nyingine zitafuatia. Kwa hiyo naamini chama kitamwandikia spika, spika naye atatoa maamuzi. Lakini kwa mara ya kwanza, pamoja na kwamba nimesikia kwenye vyombo vya habari, kitu ambacho kimenishangaza ni uamuzi wa kitoto, naweza kuita uamuzi wa kitoto wa chama cha Chadema, kwa sababu huwezi kumfukuza mtu ambaye hujamuita, hujampa mashtaka yake. Maanake haya mambo yote nilipaswa kuelezwa kwamba bwana, kosa lako ni hili, ninatakiwa, kuna utaratibu wa kujieleza, kuna utaratibu wa kumhukumu mbunge. Kwa hiyo ule utaratibu wote haujafanywa, na ndio haya mambo ambayo siku zote tumekuwa tukiwaeleza wananchi kwamba udikteta unaofanyika ndani ya vyama hivi vya upinzani watu hawawezi kujua, lakini hususan chama chetu, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshangaa. Kwanza sisi kuja bungeni tulikuja kuwakilisha wananchi. Sasa wananchi wa Momba leo wanashangaa kwamba mbunge amefukuzwa wanachama kwa sababu tu nimekuja kuwatetea wananchi. Kwa hiyo mimi naweza nikaita ni uamuzi wa kitoto, na ninafikiri mwenyekiti Mbowe ajitafakari upya. Chama kimemshinda, ni wakati wake kuachia ngazi, kuachia kwa watu wengine waweze kukijenga. Asante. Nitatoa tamko langu baada ya siku chache zijazo, maana naendelea kutafakari. Nitatoa mwelekeo kwa sababu mimi bado kijana na bado nahitaji kuendelea kuwawakilisha wananchi wangu. Nitafanya hivyo na wananchi watapata majibu ndani ya siku chache sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.